Inasema Mungu akawabariki Adamu na Hawa, Mwanzo 1:28. Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Nao adui anataka kudili na kale kakitu kanaitwa maongezeko, kuongezeka. Anadili nako vipi? Adui akitaka azuie maongezeko, kama maongezeko ni kazi ngumu, kwa sababu atakuwa anazuia kitu ambacho tayari kimeshaanza kumultiply. Hiyo itamchosha, atazuia hapa hapa, kitu kinapenya, kinaongezeka, kinaongezeka. Na adui anachofanya kwenye neno hili, haendi kwenye neno maongezeko, kwa sababu anazuia maongezeko, anarudi nyuma ya maongezeko. Umeambiwa nini? Nyuma ya maongezeko pameambiwa zaeni. Aha. So kumbe tukizaa tunapata maongezeko. Adui analeta roho ya utasa, inasimama kwenye neno zaeni. Kinyume cha kuzaa ni utasa. Kwa hiyo tukifunga uzao, sahau kuhusu maongezeko. Hiyo ni vita ya kwanza ya maongezeko. Adui anazuia uzao. Kwa nini adui anatumia hiyo silaha? Ni kwa sababu wengi wetu hatuijui hiyo triki. Tukiambiwa tupige roho ya utasa kwenye maombi, unawaachia wanawake wasio na watoto. Unasema hivi, hili liombi linamuhusu mtu mgumba au tasa, sio mimi. Sina haja na watoto mpaka nakunywa vidonge vya majira, sitaki kabisa. Mimi siwezi kusema tena nipige roho ya utasa hapa penyewe. Mimi ndio sitaki mimba tena nipige roho ya utasa. Haihusu. Kwa nini? Akili yako inakutuma kwamba huo uzao unaozungumzwa hapa ni wa watoto tu. Kumbe Mungu anakwambia in general kwamba kwenye chochote unachokitafuta kwenye maisha haya lazima kiwe na siku ya kuzaliwa. Unayetaka kuanza biashara, iko siku biashara yako itazaliwa. Ikizaliwa biashara, mpango wa Mungu hiyo biashara isiishie hivyo, iongezeke. Adui hataki kuzuia maongezeko hapa. Kabla ya biashara kuzaliwa, unagongwa utasa wa biashara. Wako watu wana watoto lakini wana utasa wa biashara. Wengine wana utoto lakini wana utasa wa uzao. Wengine wana watoto lakini wana utasa wa fedha. Wengine wana watoto lakini wana utasa wa huduma. Huo wote kwenye fungu lake ni utasa, nasi tunaigonga hiyo roho ikuachie, ili uzao uanze, maongezeko yafuate, kutawala kuje, kumiliki kuje kwa jina la Yesu. Hebu simama juu kwa miguu yako kila mmoja, sema kwa jina la Yesu, roho zote za utasa ninazikemea kwa jina la Yesu. Utasa wa kazi toweka juu yangu, utasa wa biashara toweka juu yangu, utasa wa watoto toweka juu yangu, utasa wa huduma toweka juu yangu, utasa wa kifedha toweka juu yangu kwa jina la Yesu, amen.